Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na hapa naona watu wamekuja na gharama ambayo Kajala Masanja hapo alipo anaitumia kwa siku kwenye mbuga za wanyama ambayo ameonekana yupo huko na sasa hivi bwana ni siku kama ya pili hivi akiwa huko Tsavo Wildlife, na watu pale wanapajua, na kuna baadhi ya watu ambao wameshaenda. So kuna mjadala hapa ambao umeweza kuibuka kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho ya Kajala Masanja anakitumia per day katika kuspendi hapo, sababu kuna watu ambao wanahisi kwamba Kajala Masanja labda anatumia tu pesa kawaida, lakini kuna wengine ambao wanafikiria labda anatumia pesa kubwa sana kivile, lakini kuna wengine ambao wanafikiria anatumia pesa ndogo. Kwa hiyo kuna mjadala hapa wa watu ambao wamekuja na kushusha comment tofauti tofauti kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho anaspendi hapo per day Kajala Masanja. Kwa hiyo mambo ya ile ule kila asubuhi kutembezwa kwenye mbuga za wanyama humo, kuangalia nini na nini na nini, then chakula, malazi, unajua zile hoteli nini, kulala safi, shingapi per day? Ndio kitu ambacho nimeona nikusogezee mwanafamilia uweze kujua. Watu wanasema kwamba ni Harmonize ndo anatoa hiyo pesa, kwa hiyo tujue anatoa kiasi gani huko. So nadhani tuangalie kwanza hapo video, alafu tuangalie sasa watu wamekuja na kusema nini. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba by the way Kajala yeye alivyopost hiyo video akaja tu akasema kwamba no one is allowed to stress me, not even me. Now is lunch time. Bena Datalio, umetisha. Anasema save with life, you are the best. So huyu hapa akaja akasema kwamba hapo lazima nipaende. Huwezi kunitesa moyo wangu hivi Kajala Masanja. So huyu hapa ameweza kupatamani hapo na kusema hapo lazima aende. Anasema Kajala Masanja huwezi kunitesa moyo wangu kiasi hiki. Kwa maana yake amepapenda na amependa jinsi ambavyo Kajala Masanja labda anavyoharisha au twiga na nini, unajua zile. So akasema hapa lazima na mimi nipafike. So huyu hapa anajiita Liliaba Waziri akaja akasema kwamba hapo ni pa pesa nene sana. Hapo ni pa pesa nene sana. Uwi! Anasema usiku mmoja tu ni dola 950. Akaweka emoji ya kushika mikono juu kichwani. Kaja akasema hiyo ni milioni 2 ya Kitanzania. Ni pazuri sana ila pesa yake ndefu mno. At least ingekuwa hata dola 500 per night. So hapo huyu hapa anasema usiku mmoja ni unatumia dola 950 sasa na milioni 2 ya Kitanzania. Huyu akaja akasema kwamba ni nchi gani hapo? Huyu akaja akasema ni hapa hapa Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, kilomita 38 kutoka Kilimanjaro Airport. Just nenda kwenye page yao hiyo ametagi hapo ambao ni Tsavo Wildlife. Sasa kwamba nimeyasoma huko kila kitu. Huyu akaja akasema we nenda kwenye page yao tu ukajionee. Akaja akasema sawa. So ukibonyeza page yao hapa utakuta kila kitu kiko huku. Kila kitu kiko huku na maelekezo yote wameyatoa huku. Tsavo Wildlife. So kama huyu hapa anavyosema kwamba hapo bwana ni pazuri kwelikweli, pana raha kwelikweli, lakini sasa shida yake ni kwamba Pesa yake ambayo inatumika pale ni pesa kubwa, ni pesa kubwa sana. Tuangalie hapo jamani video tofauti tofauti ambazo Kajala Masanja kaweza kuziposti.